Bwana, mimi naitwa Mchaga OG na tuko na mzee wa Bwax, mzee wa kukiwasha. Tuko kipande cha Mbeya sasa hivi. Mwenyewe anakuambia baridi baridi fulani hivi, tuko pande fulani za Mbeya. Ametoka kutisha kwenye show ya Gigi ni Kiki. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa babangu.
Uko poa?
Sana.
Issue ni vipi?
Oya oya Mchaga.
Nakubali. Bwana, mimi naona kwanza ulikuwa na vibe sana, umetisha sana kwenye stage ya Gigi ni Kiki leo. Vibe na energy ilitoka wapi? Kuna vitu tulikuwa tumeviboost vimetupa energy mzee wangu, ama ni energy yetu hii tu?
Hamna, kwanza ujue ukizungumzia msanii wa Singeli anayependwa Tanzania nzima na East Africa ni Mzee wa Bwax, alafu na msanii wa kwanza anayefanya show kali Tanzania nzima na East Africa. Mashabiki ujue waga wanapenda vitu vizuri. Mshabiki so nadhani umeona kwenye show ya leo pale wasanii walikuwa wengi, wanashangiliwa, lakini nilipopanda mimi vibe yangu ilikuwa tofauti na wasanii wote walivyopanda pale. Kwa hiyo waga mimi waga najua kucheza na mashabiki, kucheza na stage, umeona bwana. Yaani kweli sehemu nikuwepo mimi, basi ile sehemu ujue sio salama baba.
Wewe ngoja, wewe na Sholo amna story.
Mimi na show naongea naye.
Mani Fongo, Meja Kunta.
Naongea naye. Meja Kunta, mimi mtu anajishaua shaua waga sipendi. Dula, Meja wanajishaua shaua sana.
Wanishaua nini sasa mzee wangu?
Sasa ndo wajiona chikibobu, mimi ukienda sawa na mimi tunaenda sawa. Ukijishaua na mimi nakutia block tu.
Dula anasema ndio King of Singeli, baba lao.
Dula sio king king, mfungeli wapi Dula? Dula na king gani Dula? Dula hata maajabu hana Dula. Dula maajabu hana Dula na king gani Singeli? Wewe ukizungumzia Singeli sasa hivi lazima umtaje Mzee wa Bwax. Goko wa Mende, biskuti ya chuma.
Chuma kwa chuma che.
Macheche, baba yao ndo mimi, msanii wa Singeli tajiri.
Msanii wa Singeli tajiri.
Tajiri, msanii wa Singeli mwenye hela, msanii wa Singeli anapokaa pazuri, msanii wa Singeli na gari kali. Unazungumzia nani?
Bwax. Sasa Bwax, kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea endelea sana chini chini. Bwana Bwax anapiga mtoto mmoja piece moja kali kutoka Bongo Movie. Kwa sababu tumeona kuna wakati fulani hapa kati ukaribu umekuwa karibu sana, ni kila ambapo yule binti yupo na Bwax yupo. Kwa hiyo ikasemekana kwamba Bwax anampiga yule mtoto yule.
Mtoto gani?
Ah, unajua unaifahamu mjui Bwax?
Hebu ile tuiache kwanza.
Tini.
Tuiache, tusizungumzie. Tini bwana, mimi mshikaji wangu, sio mpenzi wangu. Ni mshikaji wangu sana sana. Nadhani mwenyewe unajua. Ni mwanangu sana tokea tunaenda kwenye birthday yake na msapoti, tunaenda kwa Diamond kule wapi Kigoma. Yaani ni mwanangu sana. Siku nikikwama na bwana ushauri, bwana hapa Tini nimekwama hapa hivi, bwana kuna jambo hili nafanyaje, yani ushauri nini? Kama sina ananisaidia, yani hivyo tunasaidiana.
Kuna chawa chini chini wamezipenyesha bwana Bwax, unakula mzigo.
Hamna yule mwanangu sana, yaani ni oya, chafu yangu sana.
Kweli?
Chafu yangu yule. Nadhani mwenyewe anajua.
Bwax kweli mwanangu?
Chafu yangu, damu yangu, mimi sio mpenzi wangu, hajawahi kuwa mpenzi wangu.